Baada ya mtu mzima Diamond kuweza kumposti bidada Zuchu katika Valentine jana, na bidada Zuchu ameweza kuonesha namna gani ambavyo ameweza kureply na kuweza kufurahishwa juu ya kile ambacho Diamond alichokifanya, na kubwa ambacho amekizungumza ni kwamba anaomba sorry kwa kuweza kureply late, lakini anafurahia kile ambacho mtu mzima Diamond ameweza kukifanya baada ya kuweza kumposti bidada Zuchu na kuweza kuandika ujumbe mzuri, ujumbe mrefu sana ambao ulionyesha namna gani ambavyo Diamond anamuappreciate bidada Zuchu. Na Zuchu alikuja ku reply kama ifuatavyo: I love you more, sorry for late reply, Nakupenda, kaka emoji tatu za makopa, I am grateful for you and I am not going anywhere. Na kumaanisha kwamba haendi popote, ni mtu ambaye tayari anampenda na hana pa kwenda zaidi ya kutulia na mtu mzima Diamond Platnumz. Bwana, wewe ushaambiwaga kwamba mpenzi wako haendi popote, anakupenda wewe tu eh? Ndugu yangu ambaye unatazama Marjo TV sasa hivi. Sasa Zuchu ameweza kumthibitishia mtu mzima Diamond kwamba haendi popote na ni mtu ambaye anampenda yeye tu na hakuna sehemu nyingine ambayo anaweza kwenda zaidi ya kusalia na mtu mzima Diamond Platnumz. Vipi kwa upande wako ndugu yangu mtazamaji wa Marjo TV, kuna sehemu ambayo ushafikia stage kama hii ya penzi la Zuchu pamoja na mtu mzima Diamond eh? Mapenzi yao yamekuwa yapo hot, mapenzi yao yamekuwa ni ya moto sana. Pindi ambapo wanafanya mambo yao, basi walimwengu wanatetemeka na watu wamekuwa wakiitikia mwitikio ambao unasema kwamba yes, ni penzi ambalo limekamata mjini, ni penzi ambalo linazungumzwa sana mjini kwa hivi sasa. Kwa hiyo mtu mzima Diamond pamoja na Zuchu ameweza kuendelea hivyo na penzi lao, na kitu ambacho kikubwa ambacho kinaonekana ni kwamba wawili hawa wamedhamiria kupendana, wawili hawa wamedhamiria kuweza kuishi pamoja, wawili hawa wamedhamiria kuweza kwenda pamoja katika safari yao ya maisha. Kwa hiyo Diamond Platnumz jana katika siku ya Valentine Day aliweza kuposti na kuweza kusindikiza ujumbe mrefu sana ambao ulionyesha namna gani ambavyo anamuappreciate dada Zuchu, namna gani ambavyo anampenda Zuchu, namna gani ambavyo anapenda kuwa karibu na Zuchu, namna gani ambavyo pia hataki kumpoteza Zuchu. Ujumbe ambao uliibua hisia za watu wengi, lakini pia uliibua mambo mengi sana juu ya kile ambacho alikiandika mtu mzima Diamond kwenye post ya kuweza kumuishi happy Valentine bidada Zuchu. Na Zuchu naye kwa kuchelewa amekuja kuomba radhi, sorry kwa Tanzania, lakini pia akaweza kuandika kwamba anafurahia, yupo grateful, lakini pia haendi popote, she never go anywhere kwa bidada Zuchu kutoka kwa mtu mzima Diamond. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo vinaendelea kwenye mahusiano hayo ya mtu mzima Diamond pamoja na bidada Zuchu, ambaye kwa hivi sasa mapenzi yao yamekuwa ya moto sana. Ukiangalia walikwenda kwa Lava Lava pamoja, wakaenda kwenye shughuli ya Jux pamoja. Achilia huko, wamekuwa ni watu ambao wapo karibu sana, ni watu ambao wanapendana, wanatufundisha namna gani ambavyo unapaswa kumpenda mpenzi wako, namna gani ambavyo unapaswa kumpenda yule ambaye unasema kwamba yes, I really love this guy. Yani natakiwa umpende kweli kweli, natakiwa umpende kisawasawa hadi dunia ishangae. Yani hakuna yale mahusiano kwamba leo uko hapa kesho uko sehemu nyingine, hakuna. Kwa mtu mzima Diamond pamoja na Zuchu wamedhamiria kuweza kupendana, wamedhamiria kuweza kuonesha ulimwengu namna gani ambavyo mapenzi ya dhati yalivyo katika ulimwengu huu. Sasa watu wamekuwa na mtazamo tofauti mara baada ya dada Zuchu kuweza kucomment hiyo comment, baada ya kuweza kuandika hivyo kwamba hana pa kwenda, lakini pia anaomba msamaha kwa kuweza kuchelewa kuweza kujibu hiyo comment, lakini pia hiyo post ambayo iliweza kupostiwa na mtu mzima Diamond. Anasema kwamba mimi nachukia sana kuiona mahusiano hapa mjini, ni kitu ambacho kinanikwaza sana. Mwingine anasema kwamba nafurahia kuweza kuona Diamond na Zuchu wakiwa kwa pamoja kwa sababu ni penzi ambalo linanifurahisha sana. Huyu mwingine anasema kwamba Diamond tunyooshe baba, manake penzi lako wewe ni kitu kizuri sana. Mwingine anasema kwamba jamani, Diamond na Zuchu watu ambao wananifurahisha, wapo katika dunia yao, wache wapendane kwa sababu Diamond kahangaika sana na mahusiano huko nyuma, sasa ni sehemu pekee ambao ameweza kutulizwa. Mwingine anasema kwamba Diamond ni mtu ambaye anajua anachokifanya kwa bidada Zuchu, na Zuchu pia naye anajitambua sana. Mwingine anasema kwamba mahusiano haya ndio yapo hot hapa mjini, lakini pia East Africa kwa ujumla ni watu ambao wanajitambua sana. Mwingine anasema kwamba jamani, Zuchu kwa nini unatufanyia hivi? Kwa nini unatutesa kiasi hichi? Lakini nafurahi kuweza kuona nyinyi wawili mkiendelea na maisha yenu na kila siku. Huyu anasema kwamba jamani Zuchu, mbona wewe ni mtu ambaye unapendwa sana na mtu mzima Diamond kuliko wengine ambao walivyokuwa wanapendwa. Mwingine anasema kwamba Zuchu tunyooshe mama, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye umeweza kumtuliza Diamond tofauti na wengine ambao walivyokuwa wanamtuliza. Wewe ndio kimbilio la Diamond kwa hivi sasa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuziandika kwenye kile ambacho mtu mzima Diamond ameweza kukifanya, kwa maana kwamba post yake hiyo ya kuweza kumpost bidada Zuchu, lakini pia Zuchu kuweza kureply kwenye kile ambacho bidada mtu mzima Diamond ameweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuweza kumwisha Happy Valentine bidada Zuchu. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katikati yao, lakini achilia hivyo, huko nyuma kulikuwa na vitu vingi. Unajua kwenye mahusiano pia kuna changamoto, kuna wakati mtapitia wakati mzuri, kuna wakati mtapitia wakati mbaya. Ilishakuwa katikati huko mpaka Diamond kuweza kumwunfollow Zuchu na Zuchu kumwunfollow Diamond, na watu wakasema kwamba sasa it is over, lakini baadaye wakaja Wakakaa chini waka catch up na mahusiano akaweza kuendelea. Ndugu zangu ambao wana viroho vya kwa nini, basi walipata aibu na maisha yakawa ndivyo sivyo, na wakaweza kuwa prove wrong na kuonesha namna gani ambavyo wamejidhatiti kuweza kupendana na wanapendana kwa dhati. Zuchu pamoja na mtu mzima Diamond ni penzi ambalo linatufundisha namna gani ambavyo ya kuwa na mapenzi ya dhati kwa wawili hao. Kwa hiyo ni mapenzi fulani hivi ambao yanatufundisha vitu vingi kwa mtu mzima Diamond pamoja na bidada Zuchu. Vipi kwa upande wako mtazamaji wa Marjo TV? Na wewe unapendwa kama hivi ambavyo Zuchu anampenda Diamond? Na unapendwa kama hivi Zuchu anavyopendwa na anavyoonyeshwa namna gani ambavyo anapendwa na mtu mzima Diamond? Lakini pia namna gani ambavyo Zuchu anampenda Diamond, na pia kwa upande wako imekaaje? Tuambie, tuandikie hapo chini. Lakini pia ni vyema zaidi ukaweza kushare na kwa wengine pia wakaweza kutoa hisia zao, maana yake kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti maana ya neno upendo ni nini. Sasa Diamond anatuonesha upendo ni nini, lakini pia amejizatiti kuweza kumpenda bidada Zuchu. Hana utani, lakini pia hataki kuweza kumkosa bidada Zuchu. Ndio maana mpaka hivi sasa ni wawili hao wanaendelea na mahusiano yao kama ilivyo kawaida. Hataki kumpoteza, lakini pia Zuchu hataki kumpoteza Diamond. Yani wamejizatiti, lakini pia wanaonesha namna gani ambavyo true love is. Yani hakuna namna gani ambavyo unaweza ukaachia nafasi kwa mtu yote kuweza kupita katikati yenu. Diamond pamoja na Zuchu basi wanaonesha ulimwengu kwamba wanapendana na hakuna hata mtu mmoja ambaye yupo tayari kuweza kumpoteza mwenzake. Diamond anampenda kwa dhati Zuchu na Zuchu pia anampenda kwa dhati mtu mzima Diamond. Kwa upande wako mtazamaji, vipi imekaaje katika mahusiano yako? Lakini pia naam.